Uwajibikaji wa wananchi kwa taifa lao. Nini ambacho mwananchi anadaiwa na taifa? Pengine kwa maoni yake anashauri nini kifanyike katika awamu hii ambayo serikali imekuwa ikisisitiza juu ya watu kufanya kazi, watu kufanya kazi kwa bidii. Hii ni Tanzania inayoelekea uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda. Anaitwa Ndele Mwaselela, niko naye hapa studio. Habari za asubuhi Ndele.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Bila shaka umeamka salama?
Niko salama kabisa.
Okay, karibu sana.
Ndio.
Tutazungumza pamoja na mambo mengine. Unafahamu kwamba ni siku takriban mbili tu zimepita mara baada ya kuwepo kwa makubaliano kati ya kamati iliyokuwa inasimama upande wa taifa kwa maana ya serikali ikiongozwa na Profesa Kabudi pamoja na kampuni ya Barrick kukubaliana yale ambayo tumeyasikia kwa kiwango hicho, lakini kubwa ni mkakati wa serikali inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinawafaidisha Watanzania wote. Pengine tuanzie hapo Mwaselela kwamba kama taifa mwongozo wa serikali ya awamu hii ni kuhakikisha kwamba kila mtu kwa nafasi yake anawajibika. Tunaposema uwajibikaji, pengine mtazamaji anayekutazama sasa angependa kufahamu nini maana ya kuwajibika kwa kila mtu kwa nafasi yake.
Nashukuru. Kwanza ni tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Watanzania tunaendelea kufaidika na nchi yetu. Uwajibikaji ni zana pana sana. Uwajibikaji kwa haraka, kwa sababu ya muda, tunazungumza mtu ambaye anatimiza wajibu wake kwa taifa lake kwa wakati, kwa kufuata taratibu, kwa kujenga amani, mfumo wa uwezeshaji mzuri, upendo na mshikamano bila ubaguzi, bila kujali itikadi na bila kujali kabila wala dini wala rangi yake. Huo ndio uwajibikaji wa maana pana ambao kila mtu anaweza akaelewa, ambaye yuko mtoto, kijana na mzee. Kwa uwajibikaji ambao unaonekana, manake kwa ujumla unazungukwa na uzalendo. Kwa hiyo
Hapo Mwaselela, unachojaribu kuongea ni kwamba hakuna swala la mkato mkato, kila mtu kutekeleza swala.
hapana. Yani moja, uwajibikaji ni lazima uwe ni mtu uko tayari. Yani kwa nchi ili iweze kwenda vizuri ni lazima iwe na kundi la watu ambao wako tayari wanapigana kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kuna watu wengine wanapenda kuwajibika lakini hawajapata mwongozo. Sasa saizi tuna bahati, tumepata dira. Rais Magufuli ameshtua watu, ameshtua, unaona kila Mwaselela sasa wanaenda wanawajibika, kwa sababu unapowajibika ni lazima ujue uko na nani. Kama kipindi hiki amechochea sana, tuchukue tu mfano Rais Magufuli amechochea sana vijana, amechochea sana watu wadau mbalimbali, wameanza kutoka kusaidia jamii. Kwa sababu moja tu, wameona kwamba rais anachokifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo huo ndio uwajibikaji. Uwajibikaji mwingine ni kuchochea. Yaani una kipaji cha kujenga hoja, kwa hiyo unajenga hoja, unachochea watu ili waweze kuijenga nchi yao. Kwa lugha moja tu kwamba maendeleo yapatikane kwa watu wote.
Tunavyozungumza tuko kwenye msimu ambao serikali ya awamu ya tano imetimiza miaka miwili sasa.
Ndio.
Umekutana na mtu popote pale akakuuliza, Bwana Mwaselela, vipi serikali ya awamu ya tano unaweza ukaizungumzaje kwa miaka hii miwili?
Kwa kwanza mimi niseme najivunia kuwa Tanzania. Najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa na serikali ya awamu ya tano ambayo mimi nimetembea. Unajua watu wengine labda wanaweza kuwa wamehadisiwa, ila mimi nimetembea mikoa yote Tanzania, nimeona, nimeshiriki maendeleo, nimechangia maendeleo, nimehamasisha maendeleo. Serikali ya awamu ya tano dira yake ni nzuri, ni pana, inachochea, inaonyesha dira ya Tanzania. Tanzania kweli ni mpya. Kwa watu ambao hawajui kutembea hawezi kuona Tanzania mpya, ila sisi ambao tunatembea, Tanzania imechangamka, Tanzania inawajibika, viongozi wanakimbia, viongozi wanafanya kazi. Ukikutana na mkuu wa mkoa unakuta anafanya kazi, mkuu wa mkoa ratiba imebana, kutana na mkuu wa wilaya, mimi napishana mawaziri, mawaziri wanapishana site. Mimi nimefurahia sana na niwahakikishie Watanzania mwelekeo wa Rais Magufuli huu, Mimi kila ninaposali nasema tumepata baba mwenye mwelekeo thabiti. Mimi niko hivyo kama Rais Magufuli, labda ndio hicho. Mimi napenda kitu ambacho tumekipanga kiende tena, kiende kwa watu wanyonge, na ndio maana nimekuwa sisi kama wengine tumeshakuwa tunamuunga mkono mara kwa mara Rais Magufuli wakati anazuia rasilimali zisitumike vibaya, sisi tunasema tukipata kidogo tunawasaidia wadogo zetu waweze kusonga, waweze kusimamia hizo rasilimali, kwa sababu kinachoonekana kwamba serikali ya awamu ya tano sasa imewasemea wanyonge kwa 100%, na hilo ndio furaha yangu mimi.
Kifanyike.
Kwa hiyo niwahakikishie Tanzania kwamba miaka miwili ya Rais Magufuli tumepata Tanzania iliyo safi, tumepata Tanzania ya watu wanaokuwa wanakwenda. Unajua mimi nimeshiriki maendeleo ninavyoenda kwa mfano, kuna kipindi nilikuwa naenda kukabidhi darasa, nilipokelewa na mkuu wa mkoa, na nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla. Nilipokelewa na mkuu wa wilaya, nikapokelewa na mkurugenzi, serikali nzima. Unaona jinsi ile ule moyo alioujenga Rais Magufuli unavyokwenda. Juzi nilikuwa na ziara na naibu spika Mbeya tu, tulikuwa tembea, tulikuwa tuenda kufanya ukarabati wa zahanati, kituo cha afya pale Mwanjelwa. Unaona ile spirit serikali inavyopokea, yani kwamba iko tayari kusimama. Kwa mimi niwahakikishie tu wadau wa maendeleo na niwahakikishie watu ambao wanawajibika kwa vitendo, kwa Rais Magufuli hawapotezi kabisa. Rais Magufuli amejenga mfumo wa kuanzia kiongozi wa chini kusikiliza mpaka kiongozi wa juu. Yani hana kitu usipojua unaweza ukafikiri kwamba tunasema kwa kumsifia. Mimi nasema kwa moyo wa dhati kabisa, rais tuliye naye ndio rais ambaye Watanzania walikuwa wanamtaka siku nyingi. Kwa hiyo tuendelee kwamba miaka miwili tuliyoipata hii Tanzania, mimi naona aliyoikalia Rais Magufuli ni Tanzania safi kabisa.
Rais Magufuli dira yake ni hiyo. Uchapaji kazi wake unaonekana. Sisi mtu mmoja mmoja tunawajibika nini sasa kwa taifa?
Nimeona kwa changamoto ya sisi mmoja mmoja ilikuwa ni zana ya viongozi wa chini, wamebadilika. Sasa nimeona tunavyoongea nao sasa wanaanza kuelewa. Labda sasa tutumie tu hadhara hii kwamba Bwana Elisha kutuita sisi umewajibika, mimi nimetoa elimu umewajibika, mimi nikitoka hapa nikienda site kuwasaidia watu nimewajibika. Kuna mtu mwingine akiwa pale akitumia nguvu yake kuchimba choo kwa wanafunzi, choo kile ni kwa ajili ya watoto, amewajibika. Kwa sababu kuna mahala pengine hapahitaji hela, panahitaji tu ile nguvu. Kuna mahala pengine panahitaji ubebe tofali, kuna mahala pengine panahitaji ubebe mchanga. Kwa hiyo tunataka kila mtu anacho cha kuchangia kwenye nchi yake. Wala hatusemi mtu mwenye fedha wala mtu, hapana, tunasema ni utashi na uzalendo unaomuongoza mtu kuenda sehemu fulani. Wewe kama huna fedha, basi utanisaidia mimi, wewe utaorganize na wenzako mtachimba, mimi nitasaidia, mimi ambaye labda nimeenda kutafuta hela nitasaidia kuleta mifuko ya simenti. Ndivyo tunavyofanya. Kwa mwananchi mmoja mmoja wasiogope. Na nilichoona kwa saizi wananchi wameelewa. Nilikuwa sehemu tunatoa maada, tunaona vijana wanaelezea namna ya kuijenga Tanzania. Vijana wa sasa ni tofauti na vijana wa mwaka jana, ni tofauti na vijana wa mwaka hivi mitatu ambao naijua mimi. Kwa hiyo unaona vijana wameanza kuelewa na wanafanya vizuri sana, vizuri. Mimi nimeenda vijijini, nimeenda mjini, nimetembea sana. Yaani nimekwenda sehemu ambayo kunakuwa na changamoto, nimeona vijana wako wana mwamko mkubwa. Kitu ambacho kinatakiwa kiendelee kuendelezwa ni elimu ya uwajibikaji iwe kubwa na ishuke mpaka kule chini kwa vijana wetu. Hiyo ndio kitu ambacho nimeona kwamba tukitoa elimu watu wanaelewa, na tukasimama na Tanzania, tusisimame na watu, tusimame na Tanzania. Ndio kitu ambacho tunaona kinaenda vizuri. Changamoto ambayo labda waweza kaipata kirahisi ambayo mimi nimeipata kama mdau, moja, wanavyoenda kufanya kusimama kama wajibikaji au wazalendo, hata Rais Magufuli unaona anapata changamoto, kwa kwamba anafanya vizuri lakini anapata changamoto. Lakini unapopata changamoto maana ndio uzalendo. Huwezi ukaitwa mzalendo kama hakuna watu wanaotambua changamoto hizo ulizonazo. Kwanza unapoanza kukupa changamoto, maana yake wametambua Uwezo wako, wametambua ubora wako, kwa wanahofia na wanakuwa waoga na spidi unaokuja nayo. Kwa hiyo mimi kwa vijana ni hiyo kwamba vijana wengi wanaogopa kuingia kwa sababu wanagawa, wanaambiwa wanaweza kabla labda mtu kijana akitaka kufanya jambo anaambiwa labda anatafuta jambo fulani. Kuna sehemu nimewahi ongea nikasema, ni Tanzania pekee Bwana Elisha, ukienda kusaidia utaambiwa unasaka kitu fulani, Yes, unataka ubunge.
Unataka ubunge labda.
Lakini akitoka kiongozi kutoka nje ya nchi, mtu huyu kawaida tu tunamnyenyekea. Kwa hiyo maana sisi kusaidiwa ni right, kujisaidia sisi wa Tanzania kuwasaidia ni kosa.
Wenyewe kusaidiana inakuwa shida,
Sasa ile ni zana ambayo tunaiondoa sasa hizi, tuko kwenye mfumo wa kuiondoa na tunakimbia kweli, tunaiondoa. Tumeanza na mikoa ile ambayo inasumbua sumbua, tumesema tunaambia vijana, wewe usihangaike naye mtu wa namna hiyo. Na ndio zana ya Tanzania mpya kwamba kuondoa, kuna watu ambao wanaona kabisa mtu anaenda na spidi ya uzalendo, lakini kuna watu wanakaa pembeni pale kwa ajili ya kukatisha ile spidi, Na ndicho ambacho labda hata Rais Magufuli unaona akiongea, ambia tusimame watu wamoja.
kukwamisha.
Tanzania ni yetu wote. Tunafanya haya si kwa ajili yetu sisi wengine Mwaselela au kina Dr. John Magufuli. Tunafanya haya kwa ajili ya Tanzania.
Asante sana. Anaitwa Ndele Mwaselela, mdau wa maendeleo, tukizungumza naye mambo mbalimbali, lakini kubwa nafasi ya Mtanzania katika taifa lake. Una nafasi gani wewe hapo ulipo, ama ni miongoni mwa baadhi ya watu ambao wao kwao ni lawama, kila kitu serikali haikufanya, huyu hakufanya, wakati wewe umefanyia nini taifa lako? Ni wakati wa michezo sasa. Ni mwalike Oscar Urasa kwa ajili ya michezo, na labda pengine baada ya michezo basi tutapata ujumbe kwa njia ya wimbo ambao unaendana na hiki ambacho tunakijadili. Oscar, tunaye Mwaselela hapa, anachokizungumza ni kwamba kila mtu ana mchango kwa nafasi yake katika kila kitu, ukiwa mkulima, ukiwa mfanyakazi, ukiwa mfanya biashara, ukiwa katika chochote ambacho una kiko mbele yako, una nafasi ya kutekeleza. Kuna mambo mengine hayahitaji fedha. Hata mwanamichezo kama wewe una nafasi ya kutekeleza.